Ya, ni kweli, ya, ni kweli. Hilo ni jambo ambalo nafikiri shirikisho la mpira wa miguu wameshalitolea maelezo. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, miongoni mwa mipango yao ni kuona namna gani ambavyo ligi ya Tanzania kwa maana ya mpira wa Tanzania unakuwa sehemu ya ukuaji na kuwa sehemu ya platform ya kuonyesha nchi nyingine kwamba ni kwa namna gani ambavyo mpira wa Tanzania umeweza kupiga hatua. Kwa hiyo kwa nia njema kabisa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika liliamua kwamba kuweza kuja kutufungia VAR ili iweze kwenda sambamba na ukuaji wa mpira wa miguu katika nchi yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba matarajio yetu ni msimu huu unaokuja wa 2024 2025, hiyo VAR itakuwa imefungwa, na baada ya kufungwa maana yake tunakwenda kwa ajili ya matumizi ya hiyo VAR kwa baadhi ya michezo ambayo itakuwa inafanyika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na hapa tunapozungumza tayari baadhi ya makundi wameshateuliwa kwa ajili ya mafunzo, wataalamu tayari wamefika kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanaifunga hiyo VAR na kuona namna gani bora ambavyo inaweza ikawasaidia waamuzi wetu kuweza kutafsiri hizo sheria 17 pale ambapo wanapokuwa wamepewa hayo majukumu. Kama unavyojua VAR ni uwekezaji mkubwa ya kwenda kwenye VAR, kwenda kwenye teknolojia hizo ambazo zinawasaidia waamuzi zinahitaji uwekezaji mkubwa, na kwa kuanzia tumesema safari moja huanzisha nyingine, na msingi wake wa CAF kuweza kutusaidia hiyo mitambo ya VAR ni kwa sababu ya ukuaji wa mpira katika nchi yetu, ni kwa sababu shirikisho la mpira wa miguu wamekuwa wakifanya vizuri na wamekuwa mfano kwa vyama vingine barani Afrika. Kwa hiyo wameona kutuunga mkono, basi waanzie na kuja kutufungia hiyo VAR kama sehemu ya kutuunga mkono kwa kile kizuri ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kwa kuanzia, kama nilivyosema, tutaanza na uwanja wa Benjamin Mkapa, na kadri ambavyo tutakavyokuwa tunafanya vizuri, mimi ni imani yangu wataendelea kutuunga mkono. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba safari moja huanzishe safari nyingine. Kwa hiyo jukumu tulilokuwa nalo sasa ni kuona namna gani ambavyo tunaendelea kufanya vizuri ili misaada ya aina hii iweze kujitokeza ambayo inakuwa na tija katika mpira wetu, inakuwa na tija katika usimamizi na uendeshaji. Kwa hiyo ni taarifa njema, tuiunge mkono, tusubiri pale ambapo huo mchakato utakapokuwa umekamilika, ili Mwenyezi Mungu akipenda msimu wa 2024 2025 basi tuweze kuwa na vyombo hivyo ambavyo vitakuwa vinawasaidia waamuzi wetu kwenye kufanya maamuzi.